Kwanza nawashukuru sana na nawapongeza sana watumishi wote wa Wizara ya Madini na taasisi zake zote tano kwa kuungana na watumishi wengine wa umma nchini na kuadhimisha wiki ya utumishi wa umma. Kwenye wizara yetu ya madini tuna mkataba wa hali bora, mkataba wa utoaji wa huduma kwa wateja. Mkataba huu umewapa nafasi wanaopokea huduma kujua mchakato mzima wa huduma ambayo anapaswa kupewa. Kwanza toka kuingia kwenye ofisi ya mtu, huduma anayopewa na mwisho wa siku ichukue muda gani huduma anayohitaji au ameipata. Kwa hiyo na mimi nichukue nafasi hii kualika wateja wetu wote ambao wanapata huduma kwenye Wizara ya Madini na taasisi zake waje watembelee banda hili ambalo watajifunza mambo mengi sana ambayo yako kwenye wizara yetu ya madini. Na watu ambao wanadhani wana changamoto wanazozipata kwenye huduma zetu, kwenye banda hili watapata majibu changamoto hizo zinashughulikiwa kwa namna gani. Mfano, tumepata changamoto moja muhimu sana hapa juu ya muda wa utoaji wa majibu kwenye maabara yetu ya GST. Nataka niwahakikishie kwamba tutalifanyia kazi ili muda wa utoaji majibu uwe wa haraka zaidi, ujenge maana zaidi kwa nini watu wanakwenda kwenye maabara. Jambo la muhimu sana Watanzania wanapaswa kujua, Wizara ya Madini imebadilika sana, mfumo wa utoaji huduma umekuwa mwepesi sana. Sisi tunayemwangalia ni mteja. Kama mnavyofahamu, uchimbaji madini kote nchini asilimia zaidi ya 98 unategemea sekta binafsi. Kwa hiyo sekta binafsi tunaisukuma mbele zaidi kwa kuwa wepesi zaidi kuihudumia ili iweze kuzalisha zaidi na mwisho wa siku tuweze kupata kodi. Kwa hiyo tunawakaribisha kwenye maonyesho yetu waje, wajifunze, kama kuna jambo watushauri. Milango yetu iko wazi kama ambavyo nimewahi kusema huko nyuma, kupokea maoni. Hata kama kuna mahali hatufanyi vizuri, ni vizuri kutumia forum hii sasa kuambiana ukweli kwamba katika hili hamfanyi vizuri ili tuweze kuboresha.
Naitwa Jacqueline Alois, ni afisa utumishi mwandamizi Wizara ya Madini. Nawakaribisha sana kwenye maadhimisho ya wiki ya utumishi wa umma. Sisi kama wizara tumeandaa banda hili ili kuweza kuwapokea wateja wetu wa nje na wa ndani. Hapa tupo kwenye ofisi za wizara ambazo ziko GST, kwenye jengo la GST. Pamoja tuna ofisi zetu Mtumba ambazo pia huko tumeweka mabanda kwa ajili ya kuhudumia wateja wetu na kuwapokea kwa ajili ya kuwapa huduma mbalimbali, kuwafahamisha kuhusu huduma zote tunazozitoa kama wizara, ikiwa ni wateja wa ndani pamoja na wateja wa nje. Ukiacha hivyo, wizara ina taasisi zake ambazo pia ziko kwenye maadhimisho ya wiki hii ya utumishi wa umma. Kama wizara tuna mkataba wa huduma kwa mteja ambao unaeleza huduma zetu tunazozitoa kwa wateja wote kwa wa nje na wa ndani na kazi mbalimbali ambazo tunazifanya kama wizara. Pia tunapokea maoni na malalamiko kwa njia mbalimbali. Tuna fomu ambazo tunazo hapa. Kama mtu yoyote ana maoni, ana malalamiko yake au ana kitu chochote cha ushauri, basi tunamkaribisha pia aweze kujaza fomu hizo tuweze kupata mrejesho wa huduma zetu ambazo tunazitoa kwa wananchi.
Kwa jina naitwa Kulwa Kasim Kitine au jina maarufu Bwana Dangote. Mimi ni mdau wa madini Dodoma. Wateja wanaolalamika ndio wanakuja kwenye elution za kwetu, wanakuja kwenye leaching plant. Ni kweli kwamba muda wa upimaji wa sample unachelewa, kwa maana sisi kama sasa hivi nilikuwa naongea hapa kwamba kuna wateja ambao tayari wako kwenye elution, wanatakiwa chote solution, wanatakiwa wapate carbon at least, kwamba kabla mashine hazijazimwa tu tumepata majibu labda ndani ya masaa mawili au matatu, lakini kwamba una uwezo wa kuleta GST ukakaa siku mbili na wakati mzigo ni masaa 24. Ina maana kwamba ni kama alivyoongea mwenzangu kwamba hata yale majibu hayatakuwa na maana, na ndio maana wateja wengi wamefikia sehemu ya kwamba maabara ni nzuri, ina uwezo mkubwa, lakini wengi wamefikia sehemu ya kuona kwamba bora atoe sample hapa apeleke Kahama au Mwanza kwa kutumia basi au usafiri wowote na akapata majibu ndani ya masaa mawili. Sasa kitu kama hicho, GST kweli ni shirika la serikali, lakini kwamba tayari kwamba wengi wachimbaji wadogo tunakuwa tunakosa imani, kwa sababu mchimbaji mdogo anataka afanye kitu kwa haraka na kwa muda, lakini wewe usimpe muda ambao wewe unaona kwamba mimi nitapata majibu ndani ya masaa 40, lakini yeye anataka ndani ya masaa mawili.
Natumaini kwamba uwezo huo upo kama watarekebisha. Ina maana wateja na sisi kama wadau tuna uwezo wa kuwashawishi kwamba bana, tayari labda maabara walishajirekebisha na kwamba majibu yake ni sahihi na muda uko hivi,